J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Tunaendelea kuzungumza na wadau wa soka. Hapa tuko Mbagala na ni Mbagala mwisho, naweza kusema Mbagala rangi tatu. Niko na mdau wa Simba hapa. Vipi, ni aje?
Mambo fresh kabisa. Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, kwa kuweza kutukutanisha katika magazeti siku ya Jumamosi asubuhi ili kuweza kupeana mauli matatu.
Leo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika magazeti, tukiona tetesi za usajili kwa ukubwa zaidi, Simba Sports Club, Young Africans kiujumla. Na tetesi za usajili, moja kati ya tetesi inamzungumzia Saido Ntibazonkiza ikisema Saido bye bye. Vipi kwa upande wako, kwanza tukianzia kwenye upande wa usajili kabla ya kwenda kwenye mambo mengine, ni maingizo gani ambayo mapya ungependa ya ndani zaidi hapa ya tu ndani ya Simba Sports Club, lakini wachezaji gani ambao ungependa wawapishe ndani ya Simba?
Kwamba mimi kwa matamanio yangu nikisema nani atupiche siwezi kujua kina nani wana mkataba na Simba. Lakini pia wenyewe viongozi wanafahamu kwamba mahitaji yetu ni yapi. Mahitaji yetu ni maeneo mbalimbali kwenye beki, winga, kiungo namba 6, unanielewa, namba 10, forward. Kwa wao viongozi ndio watajua kwamba bwana mchezaji huyu atafiti, mchezaji huyu atafiti. Unanielewa? Lakini hasa hasa shida yetu ni namba 6. Kuna jana nilikuwa Chamanzi, kuna mwanadada mmoja anavaa namba 27, jina lake kidogo ikawa limenipa ugumu kulikariri. Yaani Kristo yule nilitamani jana yule angekuwa mtoto wa kiume angetusaidia kwenye Simba ya wanaume. Kwa aina mpira wake, na maana anacheza mpira biliani ambao mimi nauhitaji kwenye nafsi yangu. Yule naweza nikamfananisha na Jonas Mkude kwenye ubora wake, anachukua mali, anagawa mali. Ni aina ya wachezaji ambao mimi nilizika nao sana. Kwa hiyo viongozi wangu wa Simba wanaweza kaa yule role model wao na akachukua mchezaji wa aina ile kwa ajili ya kucheza Simba.
Kwani shabiki la CAF bado Jonas Mkude mnamtamani Simba?
Tunamzungumzia Jonas Mkude ambaye yuko kwenye ubora wake, sio huyu wa sasa ambaye anapaka mechi zitokeza majini yeye ndo aje kucheza perform. Mechi zingine zote anakaa kwenye ubao. Sio Jonas Mkude, tunamjua Jonas Mkude yule wa awali kabisa aliyekuwa anacheza Simba kwenye ubora wake.
Huyu aliwazuia Mamelodi sio mwenyewe.
Huyu aliyozuia Mamelodi sio mwenyewe, huyu Msukule tuliweka Msukule uwanjani ukawa anacheza. Kwa hiyo hatuwezi kufahamu sana. Ili ujue hilo, pangia amecheza mechi ile, kuna mechi nyingine nakacheza baada ya dakika 90. Hajawahi kucheza, ina maana alicheza mechi za mipango. Lakini pia viongozi wetu, ushauri wetu kwamba watuletee wachezaji wa maana ambao watakuja kufiti Simba. Lakini mimi nilitamani angebaki kwanza kocha, angetambulisha kocha ili yule mchezaji aletwe akiwa na kocha, kwa sababu unaweza kwenda kuchukua wachezaji wako akaja kocha aendane na mifumo ya wachezaji hao. Umeelewa? Unaweza kukuta kocha kama Robertinho mfumo wake wa kukimbia watano juu, sita chini, katikati panakuwa hapana mtu. Kwa lazima usubiri kocha kwanza aje. Akija kuja kocha na kwambia bana, mimi nataka mfumo wangu ni huu, nataka wachezaji wa aina hii. Lakini kuleta wachezaji kabla kocha hajaja, mwisho wa siku tunarudi kule kule. Kwa sababu gani? Unaweza kukuta labda kocha yeye anacheza mpira labda wa pasi, na maana tunasema mpira biliani au mpira Guardiola. Ushanielewa? Unaweza kukutana na kocha ambaye unamleta yeye anacheza mpira Klopp la kukimbia kimbia. Kwa hiyo utakuwa umeleta wachezaji ambao tofauti na kocha ambao wewe mwenyewe umemhitaji. Kwa hiyo mimi viongozi wangu nilikuwa nawashauri hilo, lakini pia kuondoka kwa Saido mimi naamini ndo furaha yangu, kwa sababu umri wake haruhusiwi kuchezea Simba. Simba hatuwezi kuhitaji wachezaji wazee kama wale, tunahitaji wachezaji vijana ili tuweze kufika pale tunapohitaji, kwa sababu ukiwa na mchezaji mwenye matamanio, bwana mimi natamani kucheza National Al Ahly, huyo utakuwa anakufikisha mahali unapotaka, kwa sababu ataperform ili aende wapi? National Al Ahly. Lakini kipindi ana perform ina maana unachukua mataji. Lakini kuna uchukua mchezaji ambaye amemaliza kama Saido, yeye hana pa kwenda, anamaliza mafao. Na tena sio Saido tu, mimi nilitamani hata wazee wote waondoke, wenye umri wote mkubwa ambao wanachezea Simba nilitamani waondoke. Na ningekuwa namuona Mohamed Dewji ningemwambia wazee wote fukuza. Yaani wazee wote hususan wazee tu waondoke. Mchezaji ambaye amefikisha miaka 33 aondoke Simba. Yeah.
Kama nani pale Simba aondoke?
Unaweza ukasema Shomari Kapombe anaweza akatupisha kidogo, unanielewa, kutokana na naye umri ushaenda vile vile. Unaweza ukasema Inonga naye anaweza akatupisha kidogo kutokana na aina ya mpira wake, si hatuelewani naye. Umenisikia? Pia angepunguza idadi ya magolikipa, kwamba magolikipa wako wengi kiasi kwamba wengine wanachukua kiwango, kumbe ubora wanao lakini kucheza wacheze. Kama Labda Alisalimu angetafutia simu acheze, Feruzi, kwa ajili ya kuwaweka kwa ajili ya akiba ya baadaye. Kwanza sisi tu hapana, tuliangalia na taifa letu kwamba linahitaji magolikipa na golikipa ndo sisi tunao wengi, lazima tuwapunguze waende wakacheze. Unanielewa? Lakini tukiendelea kuwabakisha ndani, na maana wale tutakuwa tunawaumiza, namba hawapati kucheza, wacheze, viwango vinashuka, tunawalaumu. Unanielewa? Lakini saa tukuja mwingine ya swala lingine, Jobe naye mimi sioni kama ni mchezaji ambaye anaweza kapita kwenye klabu ya Simba kucheza ila 100%. Kwa maana angeenda kutafutia Sweka katika eneo hilo ambaye anaweza kufiti akasaidiana na Fred. Mimi Fred namkubali kwa sababu ni aina mchezaji ambaye anacheza falsafa za Simba. Watu wasiangalie tu mchezaji anacheza falsafa gani. Fred ana aina Sweka ambaye anacheza falsafa za Simba, na ndio maana alipokuja Mgunda, Jobe alionekana anakimbia sana, Fred akaonekana anapatia sana, kwa sababu Mgunda alikuwa anacheza falsafa zetu. Unanielewa? Kwa kama Mgunda wao wanamuona hafai, basi watakapomleta kocha basi walete kocha ambaye ana falsafa zetu. Lakini sisi kama mashabiki tulilizia Juma Mgunda abaki.
Bwana? Inaonekana Jean Baleke yuko town, ambaye alikuwa mchezaji wenu katika msimu uliopita na aliondoka katika dirisha dogo la usajili. Yasemekana wapinzani wenu kati ya timu mbili, Azam FC na Young Africans, mmojawapo anaiwinda saini yake. Hilo wewe kama shabiki wa Simba, Baleke akiwa ni mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri, unaizungumziaje?
Mimi kama Baleke ni mchezaji mzuri, umenisikia, na ndio maana siku zote tunasema unaweza ukaacha wewe, wenzako wanasema cha wakati kipindi wewe unaacha unakidharau, wenzako wakasema cha nini na tutakipata lini. Umenielewa? Tutakipata lini? Kwa hiyo sisi wakati tunamwacha Baleke labda kwa dharau, kwa kumuona hafai, wenzetu anawafaa. Lakini pia mimi nampa pongezi Baleke kama kaamua kutafuta timu ya hapa hapa Tanzania acheze sawa, ili atuonyeshe kwamba jamani, mimi sikuwa vile, sipokuwa labda tunapitia kipindi kigumu, sababu watu walimdharau Baleke kwenye mechi zaidi ya tatu, mechi na National Rally na hizi mechi za ligi, kwa sababu lazima mchezaji upitie kipindi kigumu kama kile. Kwa hiyo alipitia kipindi kigumu. Katika kipindi kigumu mashabiki wa Simba tukawa na kelele sana kiasi cha kwamba hata yeye hata viongozi wakaamua kumuondoa. Unanielewa? Tuliomuondoa Baleke ni mashabiki, kwa sababu tulikuwa na kelele, kwani Baleke gani afungi? Dirisha dogo linakuja tumsajili mwingine. Kwa maana kuna wachezaji wengine viongozi wetu wanatakiwa waangalie, waondoe kwa miemko ya mashabiki. Umeelewa? Wasiondoe miemko. Unajua kabisa kwa mfano kama leo unaanza kumzungumzia Kapombe, Kapombe unaona kabisa huyu ni wazi, umri ushaenda na mpira ushamkataa. Yaani haina noma. Saido unamuona kabisa mpira ushaenda, umri ushamkataa. Jobe unamuona kabisa kwamba bwana hapa sisi tunasukuma nazi. Unaelewa? Kwa muda mwingine unaona kabisa unaacha wachezaji ambao unaona kabisa. Kwa mfano kama Baleke. Baleke ana miaka kama sio 23. Na maana 23 ni mtu ambaye anaweza kumvumilia. Unanielewa? Na ukiona kwamba ni Sweka ambaye anaweza kucheza, unajua Baleke ni kama Kagere. Umenielewa? Baleke anahitaji kucheza sana, anahitaji kufunga sana. Ukimwangalia Baleke kama unapata timu yako bora, yeye anahitaji kufunga sana kuliko kucheza sana. Na ndio maana ana uwezo wa mchezo bila aina yoyote. Kukimbia twende, mpira wa pasi twende. Kwa hiyo ni Sweka ambaye ni mzuri, kama Azam atakuwa amempata au Yanga, anaweza kanufaika naye.
Wewe kati ya mmoja wapo nani hapo ungetamani ampate?
Na kati ya
Azam na Young Africans.
mimi ningetamani Azam kwa sababu ni timu ambayo inaenda kuanza kucheza mashindano makubwa ya Champions League, ambao angali walicheza kama mara moja au mara mbili kitu kama hiko. Lakini kwa sasa wanaonekana timu ndogo. Umeelewa? Lakini pia nataka niwakumbushe viongozi wa Azam na mashabiki wa Azam kwamba Azam sio ndogo, Azam timu kubwa, na ndio maana anaenda kushiriki CAF Champions League. Simba alianza kama Azam akafika robo finali. Yanga mwenyewe alijua hajawahi kufika robo finali, msimu huu kafika robo finali. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinakosa mwanzo. Kwa hiyo viongozi wa Azam wasikate tamaa kwa wao kuitwa wadogo, isipokuwa wakapambane. Tunaamini Azam wakipambana wameipambania Mbagala ambayo sisi tunakaa. Kwa hiyo tunapenda Azam kama wana Mbagala na tutahakikisha tunashirikiana nao kwenye mechi zao. Kikubwa watu walike katika mwaliko mzuri, tutakwenda Chamazi aidha kwa Mkapa kwa ajili ya kwenda kushirikiana nao kama wana Mbagala.
Kwa mashabiki wa Simba mmehamia Azam. Mashabiki wa Simba mmehamia Azam.
Tuamie Azam. Yaani mimi nimezungumzia kitu kimoja. Najua hiki kitu ambacho nimekizungumzia mwandishi unaweza ukashindwa kunielewa. Kwa nini? Umeiona Uingereza? Uingereza utakuta shabiki wa Newcastle isipokuwa ana kadi ya Liverpool. Umenielewa? Kwa nini anakuwa kadi ya Liverpool? Anahamia kwanza nyumbani. Ina maana azuiliwi kwenda kuangalia mechi ya Liverpool nyumbani kwanza. Kwa hata wana Mbagala tukiwa nyumbani kwanza, haturuhusiwi kuwa na Simba la Yanga. Utakuwa na Simba yako, utakuwa na Yanga yako, lakini una uwezo wa kwenda kuisabikia kwanza Azam ambao ni timu yako ya nyumbani. Umenielewa? Leo itakapotaja Azam, itatajwa Mbagala, itatajwa kwa Mbiku, itatajwa sehemu zote ambazo zinaelekea Mbagala. Ni Chamazi, si ndio? Na maana mpaka wana Chamazi watatajwa. Utaangalia vituo ambavyo vinawenyeje vinapita. Kwa hiyo si mbaya kama sisi kwenda kuisupport Azam CAF Champions League. Ni timu ambayo Haijawahi kufika mahala ambapo wao wanapahitaji. Kwa hiyo tunawaombea na tunawapigia dua aende kufika. Kwa mimi binafsi, na ningekuwa na wenzangu na moyo wangu kama niliokuwa nao mimi, tungekula hata jezi zetu za Simba tungeenda kusupport Azam.
Umesikia vile ambavyo ameviongea Mohamed Dewji wiki hii imekuwa ni story kubwa sana. Tuliona Try Again akijiuzuru katika nafasi yake, lakini baadaye rais wa heshima au mwekezaji naye alikuja akazungumza na akamrudisha Try Again katika madaraka mengine au nafasi nyingine ndani ya klabu ya Simba. Kama wana Simba hii mmeipokeaje?
Mimi kama ni mshabiki wa Simba na mpenzi wa mpira, mimi ninachoona kwamba tunasemaga kitu kimoja. Nimesoma shule ya Miembeni, tusheni ya Minazini, chekechea Mchungwani. Lazima tutambue pale kuna jambo. Kwa hiyo mimi naamini kabla ya Mohamed Dewji kurudi, Try Again alipeleka orodha. Lakini pili, kuja kuangalia kwa undani klabu ya Simba, ugomvi wetu ina maana ulikuwa kwa 100% kwa nani? Kwa Try Again. Kwa nini Try Again? Simba anafanya vizuri miaka 4. Mangungu yupo. Umenielewa? Na maana Mangungu hajakaa leo. Na Mangungu ni kama mboga kwenye wali au kwenye ugali, yani ni kitu ambacho kinazunguka. Kwa nini kitu ambacho kinazunguka? Na maana atakiwa aende kwa bosi arudi kwetu sisi. Unanielewa? Japokuwa na yeye ana madhaifu yake kibinadamu. Lakini kwa hili mimi kidogo naona kama ndo sasa tunakwenda kukaa sawa. Isipokuwa nilichokuwa nawaomba yeye asiishie tu kuongea. Nilichokuwa namuomba mimi arudi akae na Mangungu ili sisi wana Simba moyo wetu ulizike, tuone kwamba tayari Mohamed Dewji karudi na kwamba yuko tayari kushirikiana na viongozi ambao wako hapa. Lakini pia kama hawahitaji atuambie, kwa sababu hata Mangungu kwenye press yake nilisikia akiwa Clouds alisemaje? Mohamed Dewji alisema swala la katiba linakwama na atawataja. Bahati nzuri wale watu kaja kuwataja kwenye ndani ya bodi. Ushanielewa? Kwa hiyo watu ambao wametajwa watupishe. Bwana huyu katajwa, huyu yuko hivi, yuko hivi, watupishe ili waweze kuja watu wengine. Lakini pia ujio wake, mimi naamini tunarudisha Simba bora kuliko Simba yoyote. Kwa sababu hata saizi hapo nasikia nikiangalia tetesi mwenyewe nafsi yangu kwamba inalizika kweli Mohamed Dewji karudi. Unanielewa? Kwa hiyo na maana hizi tofauti tofauti tuzipishe. Lakini pia kazungumzia miundombinu. Miundombinu ndio kitu ambacho tunakihitaji. Sheke jana tulienda Chamanzi tumezimiwa taa kwa ajili ya ubingwa wa wanawake. Yaani tumefika Chamanzi, namwambia sasa Mohamed Dewji tulikuwa Chamanzi tumezimiwa taa kabla ya ubingwa kusherekea. Unanielewa? Kwa hiyo na maana hawahitaji kwamba sisi tukae kwenye uwanja wao muda mrefu. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza na uzuri wake sio alikuwepo. Bahati nzuri niona sio, nikamwambia sio, unaona huu utaratibu tunahitaji na sisi uwanja wetu kwa sababu tunazimiwa taa kabla hata sherehe za ubingwa hazijaisha. Lakini pia hata ubingwa ambao tumepewa za Chamanzi ni bingwa dhaifu. Ina maana watu wanaonekana hawajalizika, si mwenyeje kuchukua ubingwa. Lakini kupitia hili Mohamed naye liwe funzo kutenda mambo mazuri, sije baadaye tena akaiacha klabu kama alivyoacha mwanzo. Ina maana mwanzo aliacha tu kwenye mela bila kuiandalia miundombinu. Kitu chochote unakiandalia. Umenisikia? Lakini pili, kurudi kwa Try Again. Siku zote unaambiwa baba kwenye familia yako mwanao akiwa mwizi hautaki kumfukuza, yani kumfukuza moja kwa moja kwa sababu ukifa yeye ndo analisi. Umenielewa? Lakini isipokuwa unamuita, unamuelekeza namna gani ya kuendeleza mali au kuto kuiba, kuziona mali zile ni za kwake. Kwa sababu unapomtandaa mali ni za mtoto. Unanielewa? Lakini ukimfukuza sasa katika hali ya wizi, na maana atakwenda kuiba kwingine, wewe utapata hasara. Lakini unaweza ukamuita nyumbani ukamwambia bwana, hizi mali za kwako, haina haja ya kuiba. Hizi utatumia wewe, mimi nikifa nikiwa nani utatumia. Umenielewa? Kwa hiyo na maana Mohamed Dewji kaona kwamba Try Again japokuwa amefanya vibaya kwenye kipindi chake, akaona huyu nikimfukuza moja kwa moja na maana baadaye naweza nikakosa viongozi. Kwa hiyo akaamua kumuita ili kuweza kumuelekeza namna gani ya mazingira na mpira unavyotakiwa. Na ndio maana kaenda kumsomesha. Unajua amechukua diploma ile na akina Wanimata. Ina maana ile ni dance kubwa ili kwa ajili ya maandalizi ya baadaye, na yeye mwenyewe atakaa naye atamjua namna gani ya kumwandaa.
Kwa hiyo kama wanavyosema wana Simba wengine wanataka Mangungu atoke, wewe kwa kuona unaona Mangungu hana shida kubwa kama wana Simba wengine wanavyopiga kelele.
Kwa hili lililorudi, na ndio maana nikatanguliza tuliosoma shule za Miembeni na tusheni ya Minazini, chekechea ya Michungwani. Mimi najua kuna jambo na ndio maana mfumo huu unaendelea. Kwa hiyo na maana hata kurudi kwao nikajua kuna jambo. Kwa hiyo mimi kama mimi, ili tuache makundi, tuache kelele. Mangungu tulikuwa naye kwenye mafanikio, Mangungu tumekuwa naye kwenye shida. Japokuwa na mimi nilikuwa miongoni mwa hao, lakini baada ya kurudi tu Mohamed Dewji kuna mambo katikati yamepita, mimi nimejifunza kitu. Unanielewa? Na ndio maana Mangungu yeye kwa uelewa wake akaja akasema mimi na Mohamed Dewji ni kitu kimoja. Unanielewa? Kwa hiyo na maana anakubaliana na boss, isipokuwa alikuwa anashindana na nani? Try Again, na maana hawakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo Mangungu tumekaa naye kwenye la, Mangungu tumekaa naye kwenye shida. Lakini pili, kula tumempa wenyewe. Ukisikia rais kashinda, hata kama ameshinda kula za wizi, huyo rais wako huwezi kumkataa.
Subiri muda wake uite aondoke. Kujiuzuru ni mapenzi ya mtu kama alivyojiuzuru kwa mapenzi ya nani? Try Again. Ndio maana watu wengi tunampongeza Try Again kwa kujiuzuru, na maana amejiuzuru kwa mapenzi. Unanielewa? Lakini pia Mangungu haonekani moja kwa moja kama ndio tatizo, kwa sababu kipindi cha raha tuko naye, kipindi cha shida tuko naye. Kwa mimi maombi yangu kwa wana Simba wenzangu, maoni yangu kwa wana Simba wenzangu kwamba sasa hizi tutulie, kipindi tunapiga kelele tunampa raha mtani, anaendelea kutengeneza timu yake taratibu. Aidha na yeye japokuwa na yeye najua kisaikolojia yake anaingia kwa sisi. Sababu unaingia kwa sisi kwa sababu gani? Unaweza kukuta unashangilia sana ukasahau hata chakula cha jioni. Utakula nini akatoka kwenye floor. Ukishafika nyumbani kwako sasa, kumbe bwana kuna kula. Wakati wewe kula una. Unanielewa? Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tuache hiki tunachokizungumzia kwa sasa, na wala mikutano haisaidii kitu. Sababu Mangungu anaweza kuambia mimi mkutano huo siujui, na maana tayari hujafanya mkutano. Kama ule mkutano ambao ulikuwa unataka kufanyika sigara, na maana tayari kaukataa, ndio maana polisi wamezuia. Na kwa utaratibu aufahamu, na kweli anaruhusiwa kuhudhuria kwa sababu yeye ndo rais wa klabu, na mikutano yote lazima yeye atie saini kwamba mkutano utafanyika fulani. Iwe mkutano wa Ulaya, labda mkutano wa matawi. Umesikia? Labda mkutano wa nini? Wa matawi ndo hawezi kufanya. Kwa hiyo ndio hivyo, kama mimi kama mashabiki wenzangu na washauri, jamani, huu ni wakati wa kujenga timu, tuache utofauti wetu. Utofauti hatujengi timu, kwa sababu huyo Mangungu tunemkataa. Tulikuwa naye kwenye raha, tumekuwa naye kwenye tabu. Mimi naamini mtu mwenye tatizo kaondoka, Simba itarudi kwenye ubora wake.
Mimi nikushukuru sana bwana shabiki la Kavu.
Haya, asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.